Oh, kaka Masiwa.
Masai. Kwa hapa kumbe?
Hey. Iko hapa. Toka kipindi kile ipo kule, ilikuwa kwenye kasi ya udalali, ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa napata shida, Mwenyezi Mungu kafungua sani zake, sasa hivi nipo hapa. Karibu.
Shikamoo shemeji.
Ba. Jomba.
Shikamoo.
Malaba mjomba. Ipo. Vipi na nyie imekuja kutafuta kazi?
Hapana Masai. Hapa ni nyumbani kwa kina Mai. Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea kidogo.
Hapa ndio kwa semeji? Oyo. Wala sijawahi kutarajia kama itakuwa kama ina sehemu kama hii ya kitajiri. Karibuni sana.
Mimi nadhani tutazungumza mengi sana Masai. Acha tukaeke mizigo yetu ndani. Baada hapo nadhani
Tulia shemeji. Ngoja nielekee kwa ndani nikazungumze na bosi. Bosi wangu mkali sana. Kama akilisia nitawaruhusu ili muweze mkaingia. Mmenielewa? Samahani ni kidogo. Nakuja.
Ukitabasamu mwenzako unanimaliza, na kosa la kusema umeniweza baba. Napenda ufahamu wewe ndo furaha yangu, kipenzi cha moyo wangu nipe raha. Mimi ni wako, ndabaki kuwa wako, siwezi kwenda mbali, wakuibe wende zako baba chanja, nakupenda.
Mume wangu, kipenzi changu.
Mama, kama kulia umelia sana mamangu, ni bora ukanyamaza ili mwache baba apumzike. Unajua nini mama, unapozidi kuwa na huzuni namna hiyo, hata baba huko aliko anakosa amani.
Umeniacha peke yangu.
Naikumbuka siku kama ile mume wangu ndio alifariki. Kila napotazama picha yake nakumbuka tabasamu lake, ucheshi wake na maneno yake.
Ni kweli mama unayosema, ila kwa sasa mama inatosha. Ni bora tumwambie baba, tumwambie baba kwa Mungu yapumzike kwangu.
Kumbuka tabasamu lako, maneno yako, busara zako, nikizikumbuka machozi yananitoka. Umeniacha peke yangu.
Samahani bosi.
Kuna nini?
Getini kuna wageni.
Wageni? Wageni gani tena?
Kuna mwanadada pale yupo na mume wake anaitwa Mai. Amesema hapa ndo kwa wazazi wake, anataka kuingia ndani. Kwa ananiambia nimruhusu aingie.
Mai. Okay. Mwambie aingie.
Mume wangu,
Sawa.
kipenzi changu, Kukumbuka tabasamu lako.
Mama.
Nani mama yako? Mimi sijawahi kuzaa mtoto kama wewe. Mtoto mpumbavu, mtoto mjinga ambaye umekuwa chanzo cha kifo cha baba yako mzazi. Sasa kama ulivyoingia, sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Wewe mwanaume, chukua mpumbavu wako, mtoke ndani ya nyumba yangu.
Mtoto kwa mama, baba,
Sitaki kuwaona. Unanielewa? Nimesema sitaki kuwaona. Ondoka. Toka.
Kosa si kosa, kosa kurudia kosa, naomba nisamehe.
Mama. Mama.
Mai.
Mama.
Mai.
Hey. Kumbe na nyumba nzuri hivi na kuniambia jamani.
Hii ni moja ya kibanda ninachomiliki. Kwa hiyo kuwa huru kabisa.
Mimi nikajua unanipeleka kule chini.
Mama, unajua ni haki yangu kukuonyesha kila mali ninayomiliki, si ndio? Kwa sababu nakupenda sana wewe. Karibu. Kweli jamani, taniua mtoto wa watu. Kweli. Mwanamke wangu, kuna mtu naishi naye hapa, ni vyema nikutambulishe kwake pia, si ndio?
Ni sawa.
Mamake Adela. Mamake Adela.
Kutana na mwanamke wangu, nampenda sana zaidi ya unavyofikiria. Vile unavyoniheshimu mimi, umheshimu pia. Hani, huyu ni mfanyakazi wangu, ni mama anayenisaidia usafi hapa ndani na kupika pika na mambo mengine.
Sawa.
Kuanzia leo na siku zote, huyu ndo mama mjengo. Mpe heshima inayostahiki. Sawa? Hani,
Kweli kikulacho kingoni mwako.
nini sasa?
Nini? Si unaona ameonyesha dharau mbele yako kabisa.
Hata mimi sijui kwa nini imekuwa hivyo. Unajua, huenda huyu mama labda ananitaka.
Unajua wanawake wakishaletewa mwanamke mwingine ndani na yeye alikuwa na mipango yake, ndio inakuwaga hivi. Lakini potezea, usijali kabisa. Mimi niko hapa kwa ajili yako na hakuna mtu mwingine atachukua nafasi yako.
Nakupenda sana.
Kweli mimi zaidi tanioma. Twende chumbani. Ndio.
Sawa.
Jamani. Twende.
Mr. Twizy, wala usiwe na wasiwasi, ilikuwa ni presha ya ghafla tu.
Naam dokta.
Tutaendelea kumpa muda wa kupumzika, maana tumeshamwekea drip pamoja na dawa za kushusha presha.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba.
Akipata mapumziko ya kutosha anaweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Dokta, naomba ufanye kila liwezekanalo aweze kurudi kwenye hali yake, kwa sababu mimi ndo chanzo cha yeye kuwa vile. Endapo kikitokea kitu chochote kile, nitakuwa kwenye hatia. Dokta, naomba unisaidie sana.
Kuhusu afya yake, ondoa shaka, naelewa. Na kikawaida matatizo ya familia yapo, ila kwa sasa tufocus na hali ya mgonjwa wetu na sio kuwaza itakuwaje. Natumai mke wako akikaa sawa, mtazungumza vizuri na mambo itakaa sawa.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba.
Bibi, kwa nini unamchukia mama kiasi hicho? Mama ni binadamu, anakosea, unatakiwa msamehe. Kuna mtu hajawahi kukosea hapa duniani? Hata wewe bibi, tangu uzaliwe mpaka umekuwa mkubwa, hukuwahi kuwakosea wazazi wako? Unamchukia mamangu mpaka anapoteza fahamu. Bibi, mama anakupenda sana. Huko mtaani alikuwa anaamini akirudi hapa matatizo yataisha. Tafadhali bibi, msamehe mama, muonee huruma.
We mtoto we, hebu kaa kimya. Hivi unajifanya unaweza kutufundisha sisi maisha hmm? Nikikuangalia ni mtoto mdogo sana, lakini una kamdomo eh? Umetumwa? Umetumwa? Hebu toka hapa sebuleni, toka! Mwanaharamu mkubwa wewe.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba.
Naomba nisamehe sana Mai. Hakika nimekuwa tatizo juu ya matatizo yako yote.
Kosa kurudia kosa,
Sikujua kama kukuoa wewe ingekuwa ni chanzo cha kifo cha baba yako.
sina kimbilio,
Sikufikiria kama wewe kunichagua mimi ingekuwa ni chanzo cha kutokuelewana na familia yako mpaka kufikia katika hali hii.
narudisha majeshi nyuma.
Tuliamini kama tukija kwenye familia yako tutapata unafuu, huku tukijipanga taratibu ili tuweze kurudi kwenye maisha yetu, lakini imekuwa tofauti. Ingawa naamini ukikaa sawa ukapata afadhali, ukirudi nyumbani mama atakusamehe na maisha yatarudi tu kuwa kama zamani. Nakupenda sana mke wangu Mama Amanda.
I'm sorry mama. I'm sorry mama. I'm sorry mama. Mtoto kwa mama.
Bibi. Bibi.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa, naomba nisamehe. Sina kimbilio zaidi ya nyumbani, mambo yakizidi upeo, narudisha majeshi nyuma.
Baba Amanda. Baba Amanda.
Mama Amanda, umeamka mama? Vipi lakini unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri. Amanda yuko wapi?
Amanda kabakia nyumbani. Pole.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo.
Penzi changu, nimekukumbuka, tabasamu lako, maneno yako, busara zako, nikizikumbuka machozi yananitoka. Umeniacha peke yangu, dunia naona imenielemea. Oh, nimekukumbuka ni oh. Nimekumiss mume wangu. Oh. Bora tungeondoka sote kuliko kuniacha peke yangu nalia. Watoto wako ndio hawaelewani, najiona pungua.